Karibu mpendwa mtazamaji kwenye channel yetu ya Badeda ili uweze kupata mbinu mbalimbali zitakazokuwezesha kupata mafanikio kwenye maisha yako ya kila siku. Please nakuomba usubscribe. Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na harakati zako za kuyapambania maisha yako, harakati za kuitengeneza kesho iliyo bora, kesho iliyo imara. Ndugu yangu, watu wengi tumekuwa tunajikuta tunaingia kwenye matatizo bila kupenda na wala bila kutarajia. Matatizo ambayo yamekuwa yakiharibu maisha yetu, yamekuwa yakiharibu moja kwa moja na kututoa kwenye ramani ya mafanikio. Sasa leo tutakwenda kufahamu mambo saba ili tuweze kuepuka hayo matatizo ambayo yamekuwa yakiwafanya watu wengi waweze kutoka kwenye reli na waweze kupoteza mwelekeo wa kimaisha. Jambo la kwanza, usimwamini kila mtu unayemwona. Watu wengi tumekuwa tunajisahau pindi tu tunapokutana na mtu tukizoeana siku mbili tatu, moja kwa moja unamwamini. Labda umemwamini kwa sababu mna imani moja, yeye ni Mkristo na wewe ni Mkristo, labda ni Muislamu na wewe ni Muislamu, so moja kwa moja unakuta umemwamini. Kutokana na kumwamini huko, unajikuta anakutapeli au anakufanyia vitu ambavyo hukutarajia. So jambo unalopaswa kulifahamu na kulitambua, hupaswi kumwamini kila mtu. Jambo la pili, maadui wengi ni wale ambao uliwasaidia. Unapaswa kufahamu kwamba walio wengi unapowasaidia, labda umemtoa kwenye level ya chini zaidi, labda ulimkuta kwenye hali mbaya, ni dhaifu, sasa ameshapanda level, amefikia level fulani, labda naye amekuwa ni tajiri, wakati ulimkuta akiwa ni maskini, akiwa ni mchafu, labda akiwa anaokota makopo. Sasa baada ya kupanda level ile, walio wengi huwa hawafurahii kuona mtu labda anayefahamu mwanzo mwisho kuhusu maisha yao. So moja kwa moja walio wengi huwa wanajenga chuki. So tambua kwamba unapomsaidia mtu hupaswi kumfuatilia, hupaswi kuonyesha kwamba unaendelea kufuatilia maisha yake. Ukimsaidia mtu achana naye, wala usimfuatilie tena, na hata ukikutana naye usimuelezee historia yote ile kwamba oh, tumetoka mbali, nilikutoa mbali. Utakapomwambia kwamba nilikutoa mbali, hapo utakuwa unakaribisha wadui. So ukimsaidia mtu achana naye na wala usiendelee kumfuatilia tena. Hata ukikutana naye usimwambie kwamba nilikutoa mbali. Jambo la tatu, sio lazima kujibu kila unachosikia. Kuna mwingine hata akiwa anaendesha pikipiki, akiwa anaendesha gari, akisikia tu mshenzi wewe, anasimama basi, anapaniki, anaanza kuleta migogoro. Usijibu kila unachokisikia. Kuna vingine unaweza kuvipotezea tu, sio lazima ujibu, kwani endapo utajibu utaweza kujikuta unaingia ugomvi na yule ambaye mnajibizana, na huo ugomvi unaweza kuleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Kitu cha nne, usimtegemee mtu yoyote, chapa kazi. Kumtegemea mtu ni chanzo cha uvivu na uvivu ni chanzo cha umaskini. So kama unamtegemea mtu kwa upande wa msosi, mavazi, na unamtegemea mtu akuletee maendeleo, hicho kitu hakitatokea. Utaishia kulaumu, utaishia kulalamika na hutapata mafanikio. So unachopaswa kufahamu, hupaswi kumtegemea mtu yoyote yule kwenye maisha yako ya hapa duniani. Jambo la tano, kujiamini ni ufunguo wa mafanikio. Unapojiamini utapata fursa nyingi, utapewa kazi nyingi za kufanya, lakini kama hujiamini inamaanisha hakuna mtu yoyote yule anayeweza kukuamini. So unapaswa kujiamini kwenye maisha yako ili uweze kusonga mbele na uweze kuepuka matatizo, kwa sababu endapo hutajiamini watu wengi watakunyanyasa, haki zako zitadhulumiwa bure. So jiamini. Jambo la sita, hauhitaji marafiki wengi, ila unahitaji marafiki wachache wa dhati ambao mtaweza kusaidiana kwenye hali zote, hali nzuri na hali mbaya. Endapo utakuwa na mrundikano wa marafiki, hao watakuwa wanakupotosha, watakuletea stori nyingi zisizokuwa na maana, lakini kuna wengine watahitaji msaada kutoka kwako. So usipowasaidia watakuwa wanakutupia lawama nyingi, na kama utakuwa si mvumilivu, si mgumu, utakuwa unatoa pesa zako, unashindwa kufanya maendeleo yako. Kumbuka, marafiki wana mchango mkubwa kwenye maendeleo yako, wana mchango wa kufeli au kufaulu kimaisha. Jambo la saba, usimchukie mtu yoyote ule. Kumchukia mtu yoyote ule haitakufikisha popote pale. Sana wewe ndio utajisababishia matatizo, kwa sababu utakuwa kila ukikutana naye unavimba, unachukia, haina msaada wowote ule. Anayeumia ni wewe na si yule unayemchukia. So Wapende watu wote, mtu akikukosea msamehe hata kama hajakuomba msamaha. Hapo ndipo utakuwa na amani ya moyo. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.